Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hello Tanzania, kama umekuwa ukisikia watu wanasema kwamba kitu kizuri kula na mwenzako, lakini labda ukawa uelewi, ngoja nikwambie tu kwamba kuwa mvumilivu, ipo siku utaelewa huwa wanamaanisha nini. Nikualike kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kumakinika nami kunako trend za kimichezo. Kwa siku ya leo tutaenda kuzungumzia rekodi ambazo tayari zimevunjwa zikiwa ni siku mbili tu zimepita baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kuwa imeanza tangu Septemba 6 ambapo ilikuwa ni Jumapili, na mechi kadhaa ambazo zilipigwa na matokeo yake tayari tumekwisha kukuletea kupitia Kismaty TV. Nikwambie tu ungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tutakapotamatisha kipindi chetu, na kuletea mambo haya yote yaliyo trend kwenye michezo. Mimi ni Maestro, niite Steven Lamek mtaalamu, utakuwa nami kuanzia sasa mpaka hapo tutakapotamatisha. Lakini nikwambie tu kwamba unachotakiwa kufanya, tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia YouTube. Tunafahamika kama Kismaty TV. Nikwambie tu hautojuta kuungana nasi, ila nikwambie pia tuko na wadhamini wetu ambao ni wauzaji wa viwanja kutoka Ngurubob huko wilayani Arumeru, ndo wanatufanya sisi hapa kuweza kusikika mbashara kabisa. Nami nikwambie sitokuangusha, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo zinajiri kwenye upande wa sports, nikimaanisha michezo, lakini pia kwenye upande wa burudani tuko vema kabisa. Nikusihi tu kuungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tutakapotamatisha. Mimi ni Maestro Steven Lamek mtaalamu, nikwambie tu ungane nami kuanzia sasa mpaka hapo tamati. Na moja kwa moja tukaziangazie rekodi ambazo tayari zimeandikwa au historia ambazo tayari zimeandikwa baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kuanza hapo Septemba 6 ambapo mechi kadhaa ziliweza kuchezwa, lakini jana pia mechi hizo zimeweza kuendelea na msimamo tayari pia umekwisha toka. Moja ya rekodi ambazo mpaka sasa hivi zimeweza kuandikwa ndani ya siku mbili tu za ligi kuu soka Tanzania bara kuanza ni pamoja na Nurdin Chona, mchezaji huyu wa Tanzania Prison, ndiyo mchezaji wa kwanza kutolewa nje ya uwanja wa Mkapa kwa kadi nyekundu msimu huu 2020-21, na ilikuwa ni mechi kati ya Yanga vs Prison katika dakika za majeruhi kabisa. Lakini rekodi nyingine ambayo imeandikwa mpaka sasa ni line 2 katika mechi ya Ihefu vs Simba. Ndiye mwamuzi wa kwanza msimu huu kuibua mjadala wa maamuzi ya kushangaza kuhusu offside. Kumbukwe hata msimu uliopita pia kulikuwa na malalamiko makubwa kuhusiana na waamuzi baada ya sintofahamu ambazo zilikuwa zinatokea kwenye mechi kadhaa, hivyo kupelekea baadhi ya timu kutoridhika na matokeo, lakini timu ambayo ilikuwa inaibuka mshindi naamini ndio timu ambayo ilikuwa inaridhika na matokeo, lakini ile ambayo ilikuwa inapoteza moja kwa moja lawama na malalamiko yalikuwa yakienda kwa waamuzi. Lakini kitu kingine mpaka sasa hivi ni kwamba KMC vs Mbeya City ndio mechi ya kwanza iliyovunja rekodi msimu huu kukosa mwitikio wa mashabiki uwanja wa Uhuru. Ikumbukwe jana ndio kipute hicho kilipigwa kati ya Mbeya City dhidi ya KMC, na KMC waliweza kuibuka na ushindi mnono wa magoli 4-0 mbele ya Mbeya City, watoto wa stendi kabisa pale Mbeya mjini. Lakini rekodi nyingine, Simba ndiyo timu ya kwanza kupanda ndege msimu huu katika kivumbi cha ligi kuu. Ikumbukwe kwamba timu nyingi zinatumia usafiri wa mabasi, lakini kwa upande wa machampions wa Tanzania Simba Sports Club wameweza kuandika historia hiyo ya kuanza kupanda ndege msimu huu katika kivumbi cha ligi kuu. Lakini kwa upande mwingine, Azam ndiyo timu ya kwanza kupata ushindi msimu huu katika mechi ya usiku wakicheza nyumbani. Lakini kwa upande wa Yanga ndiyo timu ya kwanza msimu huu kucheza na timu yenye wachezaji pungufu baada ya kadi nyekundu kwenye dakika za mwisho wa mchezo. Lakini pia Yanga hao hao ni timu pekee ambayo imeweza kuanza msimu mpya lakini ikitumia jezi za msimu uliopita. Ni historia pia hiyo ambayo Yanga wameiandika, na nafikiri yawezekana wakawa ni wa kwanza duniani kuona ni kitu ambacho wanapaswa kujivunia. Lakini Rekodi nyingine au historia nyingine ambayo mpaka sasa imeandikwa, Kagera Sugar ndiyo timu ya kwanza kutoka kanda ya Ziwa kupoteza mchezo wakiwa nyumbani msimu huu. Ikumbukwe jana walicheza dhidi ya JKT Tanzania na kuweza kupoteza kwa goli 1-0, goli likifungwa na Adamu, hivyo Kagera Sugar kuweza kupoteza. Lakini historia nyingine ambayo imeandikwa mpaka sasa, Mbeya City ndiyo timu ya kwanza msimu huu kuoga mvua ya magoli bila majibu, KMC 4 Mbeya City 0, na mpaka sasa KMC wako juu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa tofauti ya goal difference, kwa maana wao wana magoli 4, timu zinazofuata zina goli 1. Hivyo KMC wameandika historia tayari ya kuanza tu na kuweza kupaa kwenye msimamo wakiwa na idadi kubwa ya magoli. Lakini je, wata maintain au wamekaa kwa muda tu? Ni jambo la kusubiri. Lakini historia nyingine ambayo mpaka sasa imeandikwa, Emmanuel Mwandembwa ndiye mwamuzi wa kwanza kutoa kadi nyekundu msimu huu katika uwanja wa Mkapa. Ni mechi kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison ambapo Nurdin Chona, begi kisiki huyo wa Tanzania Prison, aliweza kupewa kadi nyekundu baada ya mwanzoni kuonyeshwa kadi ya njano na baadaye kurudia makosa yaliyompa kadi ya njano ya pili na kupewa nyekundu na hivyo kuweza kutolewa nje. Ni katika mechi za mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hayo ndiyo niliyoweza kufanikisha kukuletea kwa siku ya leo. Ni kusihi kuendelea kuwa nasi, bado tuna info na story nyingi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuendelea. Nikwambie tu uliyekuwa naye si mwingine, mimi ni Maestro niite Steven Lameck mtaalamu, lakini unaweza kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia YouTube kama Kismaty TV. Kwa sasa nikwambieje, mpira siku zote bana ni dakika 90, kwa niseme ball movento minuto.
Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri, lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria, linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Freddy Bategereza kwa simu namba 0762 224 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.